Na mtoto ama hujakuwa na mtoto?
Ai, mimi sina mtoto.
Kwa nini? Hebu angalia kwa ajili. Kwa nini wewe hujakuwa na mtoto?
Ati kwa nini?
Eh, ni swali.
Sure. Oh, ni swali.
Kwani hutaki mtoto ama ni nini?
Mi siwezi kataa mtoto.
Ama wewe ni mdogo?
Mtu hakuna mtu mdogo na mkubwa.
Kenya hakunanga mtu mdogo.
Kenya hakunanga mtu mdogo na mkubwa.
Aha. Na kwa nini wewe huna mtoto? Na wewe ni msichana mrembo haki.
Mi
Kwani unanga mpenzi ama ni nini ama ni aje? Eh? Na mtu mnaachana tu na
si ndio, kuna haja gani uishi na mtu kama hamuelewani?
alafu tuseme kwa mfano mimi nikuoe, ni kwa mfano, alafu tusielewane. Unaniacha unaenda kwa mwingine, mnakosana. Huyo naye utamwacha ama?
Si ndio?
Na kama tuko na watoto ama wewe mko na mtoto,
Kama mko na okay, yes,
nani anaendanga na mtoto sasa? Mtoto anakuwa wa nani?
sijui. Sijui jaribu that, sijui.
Ah, wewe hujajaribu, sijasema kama wewe umefanya hivyo.
Sasa hiyo
Hiyo haija happen kwako. Kama watu wameachana na wako na mtoto, anaenda kwa mama yake ama kwa baba yake, huwezi kosa kujua haki.
Most of them ni wenye wanaendanga, wamama wanaendanga na watoto wao.
Mtoto anakuwa wake ama?
Of course. So unaacha aje mtoto wako sure?
Na mkiwa mmefanya harusi kwa church, alafu mnaenda kukosana huko, pia mnaweza achana, ama wale wenye wanaachananga ni wale wenye wameoana tu wote wawili.
Si mnaachana?
Kweli?
Si ndio? Kwani?
Alafu ukienda mtoto wa wenyewe, huyo nani atagharamia mtoi?
Hapo mtaelewana sijui.
Sawa. Okay, wapendwa wasikilizaji, tunawasalimu nyote ambako mnapatikana. Kwa majina naitwa Eric Nkomezi. Mimi ni Mkongo. Kawaida tulikuwa tunafanya interviews zetu kwa lugha yetu, lakini tumeanza kuongea na Wakenya. Hapa tuko na mrembo kwa kamera, mnamuona mrembo Mkenya. Wacha tumwambie kwanza ajitambulishe, alafu tuanze kuongea. Karibu sana mrembo.
Asante. Kwa majina ni Angeline Muinde. Yeah.
Hebu pandisha sauti kiasi.
Kai Yesu. Kwa majina ni Angeline
Yes. Angeline Muinde.
Muinde.
Kwani wewe ni Muhindi ama ni Mkenya?
Mi ni Mkenya Muhindi.
Ah, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko fiti.
Mm. Kwani unatoka church ama?
Natoka church.
Na mbona umetoka mapema leo? Umeenda saa ngapi church?
Nilienda saa 3.
Umeenda saa 3. Nani amehubiri, Angeline?
Pastor.
Pastor mgani? Ama umetudanganya wewe hukuwa church? Usidanganya, hujaenda church.
Pastor amehubiri.
Ama weekend ikikuwa ukitoka kazi weekend unaenda ukionjoy tu. Unaendangi church?
Naendanga.
Unaendanga church gani?
ACK.
Hapa hapa. Kweli? Haya, hapa tuko kwa Emmanuel TV1. Wewe ambaye haujabonyeza kwa subscribe, tunakusii tafadhali bonyeza subscribe, alafu utaendelea kupata vitu ambazo tunaongea. Alafu Angeline, leo tumetaka kuongea na wewe, tutaongea mambo tofauti. Siku moja nimeenda kwa church ya Wakenya mimi huyu, nikaona mambo tofauti na ya kwetu. Naomba uangalie kwa kamera huko, nikapata kuna vitu tofauti.
Aha.
Kwani huku Kenya mkienda church mnaombanga aje? Hebu niambie, mnaombanga aje? Kwani wote mnaombanga Mungu ama kuna wengine wako na Mungu, na miungu ingine?
Aje. As in kiasi sasa ukiuliza kuomba.
Kuna watu ambao nimepata wanaombanga kama ni ndege, kama ni nini, wameniambia ati hiyo ndio Mungu wao. Iko kwa church hapo. Wengine wanaomba Mungu, wengine sijui. Wote wanaombanga Mungu Kenya ama kuna wengine wanaombanga vitu zingine?
Hapo sijui, siwezi ingililia story ya church.
Lakini wewe unaombanga nani?
Kila Mungu, kila mtu na Mungu wake.
Mungu mgani, si ndio? Sasa huku kuna watu wanaomba wa Mungu wengi. Wewe unaombanga Mungu gani?
Mungu mmoja.
Mgani sasa huyo? Anaitwa aje? Ama hujui Mungu ambaye unaomba?
Maswali jo.
Eh? Mungu wa mbinguni ama?
Of course, Mungu wa mbinguni.
Haya, sasa kuna vitu nimepata ziko tofauti na kwetu. Kama kucheza, Wakifanya sifa na maabudu, kuna vile wana dance tofauti na kwetu. Pia siku moja nimeona mchungaji akishukuru Mungu kwa kanisa. Akasema ati ameoa mke wa kwanza, wakakosana, huyo mke akaenda. Pasta akaenda akaoa mke mwingine. Sasa akashukuru akasema ati anashukuru Mungu ambaye amenipea mke mwema. Wa kwanza tumeachana, wa pili tuko sawa. Kwani mtu anaweza kuwa mchungaji akiwa ameachana na mke anaoa mwingine?
Inategemea hapo, inategemea na mtu, so siwezi ingililia mapenzi ya mtu na
Hatujasema mapenzi. Hiyo kuachana na mke unaoa mwingine unakuwa mchungaji. Hiyo inakuanga huko. Ama ni huyo wa kwanza mwenye nimeona?
huyo wako.
Si wangu, ni wa huku. Alafu nikuulize. Haki nimeuliza wakaniambia hiyo ni kawaida huku. Sijui kama ni ukweli. Kunao nimeuliza wakaniambia ati ukikosana na mtu, ukioana na mtu mnakosana kama kuna mambo fulani ambayo hamsikizani. Mkikosana unaoleka ama anaoa mwingine, ati hiyo si shida huko. Ni ukweli ama ni uongo? Na usidanganye.
Story ya mapenzi jo.
Si story ya mapenzi hiyo, si love story. Hiyo kitu inafanyika, mtu anaachana na mwingine anaoleka tu hivyo.
Si ndio? Si una kama nakubo unamwacha unaoa mwingine ama kunaendanga aje?
Kuna mtu nimeuliza akaniambia ati huku si shida. Kama muelewani na mtu mnaachana tu na.
Si ndio? Kuna haja gani uishi na mtu kama hamuelewani?
Alafu tuseme kwa mfano mimi nikuoe, ni kwa mfano, alafu tusielewane. Unaniacha unaenda kwa mwingine, mnakosana. Huyo naye utamwacha ama?
Si ndio?
Na kama tuko na watoto ama wewe mko na mtoto,
Kama mko na afya Yesu, mimi
nani anaendanga na mtoto sasa? Mtoto anakuwa wa nani?
sijui. Sijui jaribu sijui.
Ah, wewe hujajaribu, sijasema kama wewe umefanya hivyo. Hiyo haija happen kwako. Kama watu wameachana na wako na mtoto, anaenda kwa mama yake ama kwa baba yake, huwezi kosa kujua haki.
Most of them ni wenye wanaendanga, wamama wanaendanga na watoto wao.
Mtoto anakuwa wake ama?
Of course. So unaacha aje mtoto wako sure?
Na mkiwa mmefanya harusi kwa church, alafu mnaenda kukosana huko, pia mnaweza achana ama wale wenye wanaachananga ni wale wenye wameoana tu ovyo ovyo.
Si mnaachana tu.
Kweli?
Si ndio? Kwani?
Alafu ukienda mtoto wa wenyewe, huyo nani atagharamia mtoi?
Hapo mtaelewana, sijui sasa hapo.
Kweli? Na kuna kitu ingine nimeona huku Kenya, nataka tuambie watu wenye hawajui. Sasa tukisikiza sisi, tukiona hizo stories zinatushtua sana. Kwetu ukioa, umeoa, mpaka mke wako akufe, huwezi achana na yeye, na hiyo ni ukweli. Huko ni Kongo sasa, kabila letu. Lakini Kenya ukioa, ati unaachana na mtu, unaenda ukielewana na mwingine mnaachana, si ndio? Alafu kitu ingine nimeona, huku unapata mtu hajaoa, tuseme kijana hajaoa, msichana hajaoleka, lakini unapata wanaishi pamoja kwa nyumba kama mke na mume. Hiyo nayo ni nini?
Come we stay.
Haki, wewe unajua hiyo story. Unapata ati wanapendana, wanalala pamoja room moja, wanakaa kama mume na mke, lakini hawajaoana. Alafu kesho unasikia ati huyo msichana ameoleka na ameacha huyo mtu mwenye alikuwa anaishi na yeye. Hiyo ni nini sasa? Ni mapenzi? Hiyo ni kitu gani? Mimi sielewangi yake.
Si ni mapenzi bado ama?
Mapenzi mnapendana na mtu alafu mnakaa kwake ama? Hebu angalia huku tafadhali. Unaangalia wapi? Haina shida, hii ni kamera.
Yesu.
Hiyo ni mapenzi, si ndio?
Hiyo ni mapenzi.
Kwa mfano tukipendana mimi na wewe, tunaenda kwangu.
Si ndio? Maybe I think ni kuni ndio expensive zisikuwe mob sana kulipa nyumba mbili na mnapendana. Si mnaishi pamoja.
Aha, sasa mnalipa pamoja hapo, alafu huyo mkipendana anakuja kuoa msichana mwingine. Hiyo inakuanga aje?
Kama maybe hakuja mnice so si anapata mwingine. Si amko mmeoana, mko mnaishi pamoja.
Kuishi kiaje?
Si
Mna sign contract ama mnafanyanga aje?
azi, si ni kuishi tu, just kuishi ama.
Mnaishi tu pamoja, ukichoka unajiendea tu. Ama ukipata
Maybe akikupenda maybe anaweza kukuoa, but kama hakupendi si mtakaa.
na wewe unaweza kaa na yeye ili msaidiane maisha hivyo, mlipe rent pamoja. Alafu ukipata mwenye mnapendana unaenda tu hivyo.
Wao lakini si mimi.
Yes, hatujasema wewe.
Wao si mimi.
Hatujasema ni wewe. Kunao wanafanyanga hivyo, si watu wote, si Sasa tuko Kirinyaga, si ndio? Mtu apate mpenzi huku, mkae na yeye Kirinyaga, useme maybe umepata kazi huku, useme nataka kukaa na huyu. Hiyo kazi ikiisha, unataka kurudi kwenu, unaachana na yeye, unaenda tu hivyo.
I think, but maybe hapo mtaelewana, hapo siwezi maybe mnaweza elewana.
Aha. Na kuna mwingine msichana nimeongea na yeye akaniambia ati huku kupata msichana mwenye hajazaa, mwenye hana mtoto wa 20 years, wa 18, ati ni vigumu. Ni ukweli ama?
Hiyo siwezi ingilia, huku ni Kirinyaga, mimi si Mkirinyaga.
Tuseme Kenya, tuseme Kirinyaga.
Kenya ati kupata
Huku Kenya kupata msichana ama demu wa 20 years mwenye hana mtoi, mwenye hajazaa, ati hiyo ni vigumu.
si ngumu, utapata wengi sana.
Lakini wengi ndio wamezaa. Si wewe ni Mkenya, kwani unaficha nini? Hatujataja mtu, si ndio?
Lakini nimechoka kumaliza.
Hebu angalia huko mbele tafadhali. Hiyo kitu ya kusema uzae ukiwa kwenu nyumbani, kwani hiyo inakuanga kawaida ama nini? Ama ukizaa ukiwa kwenu?
Kwani kwenu hamzaangi mkiwa lazima muolewe?
Hapana, haki. Kama hujaoleka, ati huyu msichana amezaa akiwa kwao na hajaoleka, kwetu hakuna.
Haya, aje sasa.
Walai.
Na shule, ukimaliza shule, tuseme ile ukienda kama uni na upate ball maybe huko. Si unatry kusema hawazaangi?
Hapana. Hakuna. Na akizaa, wacha nikwambie ukweli. Akizaa kama hajaoleka,
Na sasa akirukwa.
hakuna, si ndio nakwambia kunao wanazaanga. Lakini kwetu ni kama huyo mtu amelaaniwa. Hawezi olewa tena na kijana mdogo. Maybe aolewe na mzee mwenye amefiwa na mke wake.
Na sasa okay, na kama amezaa na yenye
Unasikia? Hiyo sisi ukiona umezaa ukiwa kwenu ni laana. Ni laana, hata wazazi wako hawatakuona kama mtoto. Lakini huku kwenu naonanga wananiambianga ati ni kawaida tu.
huku ni kawaida.
Na ukizaa ukiwa na mtoto ukiwa nyumbani, wazazi hawawezi kuambia ati umekosea.
Inategemea na wazazi, so hapo sisi. Inategemea na mzazi wa mtu.
Lakini wengi wanazaa wakiwa na watoto wakiwa nyumbani kwao. Na kuoleka si shida.
Shida ni aje?
Tuseme amezaa na hajaoleka. Sasa akienda kuolewa, mzee hawezi sema ati huyu mtu amezaa siwezi muoa. Hiyo si shida.
Maybe kuna wenye wanaweza kataa, wengine wakubali.
Lakini kawaida unaonanga aje wewe?
Kawaida. Sidhani kama wanaweza kataa. Inategemea, unajua saa zingine ni kama umependa mtu umempenda, kama hujampenda better umwambie ukweli sikupendi kuliko, but kama umempenda hata kama ako na mtoto of course utamuoa.
Na kama ako na mtoto, huyo mtoto atamwacha kwao ama ataenda na yeye?
Kama amekupenda una make sure amekupenda pia na mtoto. But
Unaenda na mtoto, anakuwa wa huyo mwenye amekuoa ama anakuwa wa familia yenu huyo mtoto?
I think anakuanga mwenye nyumba yao.
Sasa hiyo ndio kitu nataka tuongee hiyo. Sisi kwetu akioleka huyo mtoto atabaki kwao. Atakuwa mtoto wa familia ya baba yake. Unasikia? Lakini nyinyi akioleka anakuwa mtoto wa mume wake sasa, huyo mwenye amemuoa.
Maybe inategemea, unajua wengine si eti wanazaanga juu ya kupenda. Maybe
Lakini wengi wananiambianga ati wanapenda kuzaa wakiwa watoto, walee watoto bado wakiwa na nguvu. Ati waanze kuwafundisha shule, kuwasomesha vitu kama hizo. Ati na ni kawaida kuoa tu, kuzaa ukiwa nyumbani.
inategemea ni akina nani.
Sasa wewe uko na mtoto ama hujakuwa na mtoto? Kwa nini? Hebu angalia kwa tena. Kwa nini wewe hujakuwa na mtoto?
Ati kwa nini? Sure.
Ni swali.
Oh, ni swali.
Kwani hutaki mtoto ama ni nini?
Siwezi kataa mtoto.
Ama wewe ni mdogo?
Mtu siku hizi hakuna mtu mdogo na mkubwa.
Kenya hakunanga mtu mdogo.
Siku hizi hakunanga mtu mdogo na mkubwa.
Aha. Na kwa nini wewe huna mtoto? Na wewe ni msichana mrembo haki.
Mimi
Kwani unanga mpenzi ama ni nini ama ni aje? Eh?
hiyo
Naona kama kuna warembo hapa Kirinyaga, ukweli wewe ni mrembo. Na sijui kama unatuambia ukweli kama huna mtoto.
kuna customer. Kuna customer.
Hebu finya hapo.